Habari yako mwanafamilia wa Mbayu TV, hii ni taarifa ambayo tunakujuza wewe kila siku na kila saa, na taarifa ambayo tunakujuza hivi sasa moja kwa moja inatokea Ikulu ikitueleza kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ametangaza uamuzi wa serikali kuunda kamati ya kutathmini na kushauri kuhusu masuala ya kikodi nchini. Daktari Samia amesema hayo Julai 29 mwaka 2024 wakati wa mkutano wa 15 wa Baraza la Taifa la Biashara TNBC baada ya taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF kuelezea changamoto wanazokutana nazo wafanyabiashara zikiwemo kufungiwa akaunti zao za benki, kuchukuliwa fedha bila utaratibu sahihi na kufungiwa mashine za kutoa risiti EFD. Taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Daktari Moses Kusiluka imeeleza kuwa Mheshimiwa Rais ameunda tume ya Rais ya kutathmini na kushauri kuhusu masuala ya kikodi, Presidential Commission of Tax Reforms, na kumteua Balozi Ombeni Yohana Sefue kuwa mwenyekiti wa tume hiyo. Wajumbe wa tume walioteuliwa ni kama ifuatavyo: Profesa Florence Luoga aliyekuwa gavana wa Benki Kuu BOT na profesa mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Musa Juma Asad aliyekuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG na profesa mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Bwana Leonard Mususa aliyekuwa afisa mtendaji mkuu wa PricewaterhouseCoopers PwC Tanzania na CPA Abubakari Mohamed Abubakari, mwadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Zanzibar ZU, Balozi Mwanaidi Sinare Maajar, mshauri wa masuala ya sheria, Bwana David Tarimo, mtaalamu na mshauri wa masuala ya kikodi na aliyekuwa mkuu wa idara ya ushauri wa kodi PwC, Balozi Maimuna Kibenga Tarishi, katibu mkuu mstaafu, na wa mwisho ni Bwana Richard Bade, kamishna wa fedha za nje, Wizara ya Fedha na aliyekuwa kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Huo ndio uteuzi uliofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameunda tume kwa ajili ya kwenda kufanya maboresho katika masuala ya kikodi hapa nchini Tanzania. Manake tumeshuhudia kwa muda mrefu kumekuwa kuna masuala mbalimbali ambayo yanalalamikiwa na wafanyabiashara nchini Tanzania, na swala kubwa ni swala hili la kodi. Hivyo tunaamini tume hii itakwenda kusaidia kuhakikisha kwamba inakwenda kupunguza adha ambazo zinawakumba wafanyabiashara hapa nyumbani Tanzania. Maana yake mapendekezo yatakayotolewa na tume hii moja kwa moja atakuwa ni mchango chanya wa wafanyabiashara. Maana yake lazima vile vitu ambavyo vilikuwa vinatiliwa mashaka ama vinawapatia usumbufu wafanyabiashara, hususan masuala ya kikodi, haya yatakwenda kutatuliwa. Tumeona katika hii tume ambayo imeundwa na Mheshimiwa Rais imesheheni watu mbalimbali, watu ambao wana uzoefu mkubwa. Mtu kama Musa Asadi ashaikuwa CAG, mkaguzi wa hesabu za serikali, anaelewa. Florence Luoga ameshakuwa gavana wa Benki Kuu Tanzania, anaelewa. CPA Abubakar Muhammad Abubakari ameshakuwa ni mwadhiri wa chuo kikuu, maana yake anaelewa masuala ya kifedha. Mtu kama David Tarimo, ni watu ambao wamesheheni katika tume. Unaona moja kwa moja wakikaa vizuri, wakaenda kufanya mapendekezo, wakampatia rais mapendekezo ambayo ni sahihi, basi moja kwa moja sekta ya biashara nchini itakuwa inakuwa na wafanyabiashara watafanya biashara katika mazingira ambayo yatakuwa ni sahihi kwao, mazingira ambayo yatakuwa yanawapatia wenyewe uwezo. Maana yake lengo la wafanyabiashara ni kuhakikisha kwamba wanafanya biashara kwa ajili ya kunufaisha familia zao, lakini lengo la serikali ni kuona wafanyabiashara wanaisaidia serikali kupata mapato. So hapa tunachotakiwa kutafutwa ni win-win situation. Maana yake kila mmoja aweze kupata, kila mmoja aweze kupata faida kutokana na kile ambacho anastahili kukipata. Mfanyabiashara apate anachostahili na serikali ipate inachostahili kutoka kwenye masuala ya kikodi. E bwana, hii ni Mbayu TV na hizi ni taarifa ambazo tunakujuza wewe kila siku na kila saa, na kukumbusha kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuruhusu taarifa zote ambazo sisi tunazitoa basi zinakuwa zinakufikia wewe kwa wakati. Lakini pia usisahau kulike, comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunazitoa hapa. Na pale Instagram sisi tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Huko pia tunafanya jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha wewe na kuelimisha kila siku na kila saa. Langu jina ni David Edward. Endelea kusalia na Mbayu TV.